Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni tena ndugu zangu. Leo nataka tu kushare kitu kidogo kwa sababu nimejifunza. Nimeona vyema ni share hapa. Yule ambaye atataka kujifunza basi atajifunza na atalifanyia kazi. Mwalimu alianza kusema hivi, tunamsikiaje Roho Mtakatifu au tunaisikiaje sauti ya Mungu? Kwanza, sauti ya Mungu tunaisikia kwa kusoma neno lake. Mtu anayesoma neno la Mungu vizuri, sikio lake la ndani linaanza kusikia. Swali, tunalisikiaje? Haijawahi kukutokea umeenda sehemu watu wanaongea mazungumzo ambayo wala hukujipanga, halafu wakiwa wanazungumza hujawahi kusikia ndani yako unakumbuka mstari wa Biblia unavyosema, na wakati mwingine unashawishika kuongea, na ukiongea utaona matokeo tofauti. Kule kukumbuka na kusikia mstari ndani yako ndio Roho Mtakatifu anaongea. Kinachowaponza wapendwa wengi wavivu na wanadhani watasikia Roho Mtakatifu anamwambia ndio mimi hapa Roho naongea. Jamani, hii nimeongea kwa sauti ya mwalimu. Ndivyo wapendwa wanavyotaka kusikia Roho Mtakatifu aongee kama limzimu linaongea kwenye masikio yake. Jamani, ni mbwembwe hizi za mwalimu. Akaendelea kusema, kwa mfano wale mlioko kwenye grupu, kuna wakati maswali yanaulizwa asilimia 85 hadi 95 ya majibu nayotoa ni majibu direct nayosikia papo hapo kujibu. Kuna siku niliulizwa swali gumu nikaliacha, lakini ndani ya sekunde 20 mpaka 60 nikasikia ndani yangu nikalijibu. Na utakuta mtu anashukuru, na huwa sijibu kwa sababu anayejibu sio mimi, ni Roho Mtakatifu. Njia ya pili, unaweza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kupitia watu wengine. Mtu akakusemesha kitu na lile swali lako unapata majibu uliyoyataka kuyajua. Na pia mwalimu aliendelea kuongea akiwa Mbeya, kijana mmoja alimfuata na akamwambia kwamba ni mwaka wake wa 6 kwenda wa 7 kwenye ndoa yake. Akamwambia mwaka 2018 mwanzoni alikutana na mwalimu kwenye mkoa fulani na alikuwa na mambo yanamsumbua kwenye uchumba wake. Alafu mimi nikaongea na mwenzake, lakini yule mwenzake hakuwa hata mpango wa kuoa. Nikampa maelekezo kitu cha kufanya, jinsi ya kuendesha uchumba wake, lakini yule niliyokuwa ninamsemesha hakutilia maanani, alichukulia tu kwamba mimi naongea tu. Lakini jana aliondoka pale akaenda kumshukuru Mungu na akasema aliapply kile ambacho mwalimu alimuhusia. Hajasahau na hata sahau, ameshika kwa sababu ndiye Roho Mtakatifu ambaye alijibu baadhi ya maswali ambayo alikuwa nayo. Na kitu cha tatu ambacho unaweza kumsikia Roho Mtakatifu ni kupitia amani, amani ya Kristo iliyo ndani ya mioyo yetu baada ya kuokoka. Kama Mtume Paulo anavyosema, amani ya Kristo iamue ndani yako. Yaani unajikuta una mambo mawili, uko dilema, haujui. Mfano, umepata kazi mbili au umepata wateja wawili na haujui yupi wa kuchagua. Yule mmoja ambaye utakuwa na amani naye ndiyo amani ya Kristo itakayoamua ndani yako kupitia Roho Mtakatifu.